Taarifa za hivi punde ni kwamba kinara wa chama cha ODM Oburu Odinga kwa sasa yuko nchini Dubai kwa ajili ya kupokea matibabu. Kulingana na ujumbe aliochapisha blogger Maverick Aoko kwenye mtandao wa Twitter ni kwamba Oburu Odinga usiku wa jana aliweza kusafirishwa na kuelekea nchini Dubai ambapo kwa sasa yuko nchini humo anapokea matibabu. So Maverick Aoko ameweka taarifa mara mbili ama ameweza kuchapisha taarifa mara mbili kuhusiana na hali ya afya ya Oburu Odinga. Taarifa ya kwanza aliyochapisha inasema hivi: Exclusive, Oburu Odinga was flown out yesterday night for medical purposes. God liberating Luo. Kutema keki cannot stop destiny. Hii ni taarifa ya kwanza ambayo kwamba Maverick Aoko aliweza kupost mwendo wa saa 11 na dakika 43. Na kwa taarifa hii anasema kwamba unakumbuka mambo tuliyoshuhudia kule Mombasa ambapo kwamba Oburu Odinga aliweza kwenye moja ya video ambayo kwamba kwa sasa inaendelea kuzungumziwa ni kwamba alionekana kwamba anataka kula keki ila baadaye akaweza kuitema. Kwa hivyo Maverick Aoko anazungumzia video hiyo akisema kwamba hiyo haiwezi kamzuia ama kuzuia kile ambacho kwamba kinatendeka ama huenda kikatendeka. Kwa hivyo hii ni taarifa ya kwanza ambayo Maverick Aoko aliweza kuchapisha kwenye page yake ya Twitter. Haya, taarifa ya pili ameweza kuchapisha chini ya saa moja zilizopita, na taarifa hii inasema kwamba sijasema amekufa. I've said he was airlifted to Dubai after campaigning in Homa Bay for offspring ya serial killer. That is the only information I can account for. If I'm lying, let youth leader apige selfie penye yuko so that Aoko can be debunked once and for all. So kwa taarifa hii ya pili ni kwamba Oburu Odinga was airlifted after kufanya zile campaign kule Homa Bay. Kumbuka kwamba kampeni hii ni inahusiana na uchaguzi mdogo wa Kasipul ambao kwamba unatarajiwa kufanyika tarehe 27 Novemba. Na kumbuka kwamba chama cha ODM kina mwakilishi kwa jina Boyd Were, kijana wa aliyekuwa mbunge wa Kasipul Ong'ondo Were ambaye aliweza kupoteza maisha mapema mwaka huu. So kumekuwa na ile mchakato wa kampeni na mambo kama hayo. Kwa hivyo kulingana na taarifa hii ya Aoko ni kwamba Oburu Odinga alikuwa katika eneo la Homa Bay ambapo kwamba aliweza kusafirishwa kutoka Homa Bay hadi nchini Dubai kwa ajili ya matibabu. Nikiweza kuzungumzia swali hili, maybe nitaliangalia kwa jicho la umri wa Oburu Odinga. Unajua chini ya wiki moja hivi ODM ni chama ambayo kwamba imekuwa na mikakati mingi, shughuli mingi zimekuwa zikiendelea. Ukumbuka tu ni majuzi wamekuwa kule Mombasa kwa ajili ya kusherehekea miaka 20 ya chama cha ODM. Baada ya hapo kuna chaguzi ndogo mbalimbali ambayo ODM ina wawakilishi mbalimbali, kwa hivyo kampeni zinatakikana. Nafikiri labda kwangu mimi naweza kuzungumzia swala la uchovu kulingana na umri wa Oburu Odinga na kulingana na pilka pilka za ODM kwa sasa hivi. Kwangu mimi naweza sema labda tu ameweza kupata uchovu, mwili umechoka na labda mwili unahitaji labda mapumziko tu mafupi kabla ya kuendelea na shughuli za ODM. Na kwa sasa ambapo kwamba amechaguliwa kwa kiongozi wa chama cha ODM, kwa hiyo kuna majukumu mengi sana ambayo kwamba Oburu Odinga anafaa kuyashughulikia katika chama hicho cha ODM. Bali na hayo ama mbali na hayo ni kwamba nakumbuka kumekuwa na manunguniko hapa na pale kwamba huenda familia ya Raila Odinga ikaweza ikagawanyika kufuatia na misimamo ya kisiasa. Baadhi wanasema wanataka kuwepo katika broad based government. Kuna wale kama kina Winnie Odinga ambao wanasema kwamba hiyo arrangement ya broad based government haifai chama cha ODM, na chama cha ODM kinafaa kujua kwamba kilitengenezwa kupitia jasho za barabarani. Kwa hivyo kulingana na mambo mengi ambayo kwamba yamekuwa yakiendelea, misemo mitaani, mambo mengi, fununu za hapa na pale. Kwa hivyo naweza kusema kwamba labda hiyo pia imechangia. Unajua.
Ukiwa mtu ambaye kwamba unategemea kuchukua ile jukumu la kuiongoza familia, alafu familia yenyewe inaonyesha kwamba hatukubaliani na mshikamano ama na maono yako, hatukubaliani na jinsi unavyotaka kuendeleza chama hiki, basi unajua unakuwa na mawazo mengi, ni vipi utaweza kuwaleta familia pamoja. Na unajua siasa ina mambo mengi sana. Siasa si kitu cha ambacho kwamba utaambia mtu kuja tuunge mkono chama hiki na akakubali mara moja, la. Siasa ni kama siasa ni kitu ambacho kwamba kinatoka moyoni. It is very an emotive thing. Ni kitu ambayo ina hisia mingi sana. Kwa hivyo labda katika ile shughuli zake za kuweza kuangalia familia nitaileta aje pamoja, huyu kuna wale ambao kwamba wamegawanyika upande huu, kuna wale ambao wanasema hii, labda hiyo vile vile inaweza ama inamsumbua akilini mwake kwa sasa. Kwa hivyo mimi kulingana na mimi ni kwamba ni uchovu tu, na kulingana na hali ya sasa ya ODM, huenda mimi kwangu nafikiri kwamba labda chama cha ODM kingetafuta mtu mwingine kushikilia, mtu ambaye kwamba ana nguvu, vijana ambao kwamba wangeshikilia chama hicho na kukisukuma na kuhakikisha kwamba kinasonga mbele. Maana Oburu Odinga mambo mengi yatasemwa, mambo mengi yataandikwa. Kwa hivyo labda huenda ni mtu ambaye kwamba atasumbuliwa na mambo haya ambayo kwamba yatasemwa, yataandika, propaganda hapa na pale, mambo kama hayo. Kwa hivyo ndio taarifa tu ya sasa ni kwamba yuko nchini Dubai anapokea matibabu. Na taarifa hizi za Maverick Aoko ni taarifa ambazo kwamba huwezi ukasema kwamba ni taarifa za uongo, maana hapo awali nakumbuka Maverick Aoko ni baadhi ya watu ambao walikuwa kwanza kabisa kututaarifu kwamba Raila Odinga ni mgonjwa, kututaarifu kwamba Raila Odinga ameaga dunia. Kwa hivyo ni taarifa ambazo kwamba huwezi ukazipuuzilia mbali kulingana na yale mambo ambayo kwamba Maverick Aoko amekuwa akifanya, kututaarifu kila ambacho kwamba amekuwa akisema, tunaona kwamba inatokea na post kwamba serikali inapanga kufanya hii. Siku chache baadaye tunaona kwamba mambo ambayo kwamba alikuwa amesema yanatendeka. Kwa hivyo ni taarifa ambayo kwamba mimi binafsi naweza kusema si taarifa za kuzipuuzilia mbali, ni taarifa ambayo kwamba lazima kuzingatiwe, na tunasubiria kuona iwapo chama cha ODM kitaweza kutoa taarifa rasmi kuhusiana na hali ya afya ya Oburu Odinga. Kwa sasa hakuna ambacho kwamba kimesemwa, nikiweza kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya chama hicho cha ODM. Kwa sasa hakuna taarifa yoyote ambayo kwamba imechapishwa, si Facebook, si Twitter, kote kote hakuna taarifa rasmi ambayo kwamba imetolewa na chama hicho kuhusiana na hali ya afya ya Oburu Odinga. Kwa hivyo tutakuwa tunaendelea kufuatilia taarifa hizi tujue ni kipi, labda huenda kesho labda chama cha ODM kikaweza kuzungumza na mambo kama hayo, ila tu kwa sasa ni taarifa ambayo kwamba ametoa Maverick Aoko kwamba Oburu Odinga kwa sasa hali yake ya afya kidogo si nzuri. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa, sina mengi zaidi, labda baadaye iwapo chama hiki ama familia itaweza kutoa taarifa, basi nitakuwa na taarifa na mengi zaidi kuhusiana na Oburu Odinga. Hii ni Sofia Live.